Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tusha saini naye mkataba. Hii ishu ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesaini naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui. Kwanza naomba nitoe shukrani kwenu wanahabari. Najua leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Mmejitolea kuja kufika hapa, mmeacha kazi zenu, familia zenu. Yaani mmenipa heshima kubwa sana na nawashukuruni sana. Asanteni sana. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Labda nianze kutoa pongezi kwa serikali yetu. Nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na serikali nzima kwa ujumla. Na pia niwapongeze waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wale wote ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club tunawapongeza na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini la pili, kwenye mkutano wa bodi sisi tuna dira, tuna shabaha na hatutaki kutoka kwenye reli. Maanake bado tunataka tutetee ubingwa wetu. Tunajua kwamba ligi ni ngumu, lakini tuna zaidi ya mechi 30 bado zimebaki. Kwa hivyo tuseme ligi bado mbichi, na tumepita kwenye misukosuko, tumekuwa na hujuma hujuma, lakini tumekuja kujua wapi tunahujumiwa. Na kwenye Kiingereza tunasema kwamba tumechukua corrective actions ili hizi hujuma zisiendelee. Kwa hivyo naomba tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba shabaha yetu, dira yetu ni kutetea ubingwa wetu, na tutapambana mpaka mwisho, na Mungu akitujalia na akitutangulia tutafanikiwa kwenye hilo lengo. Lakini la pili, mmeona draw ya Champions League imetoka. Bado kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, Wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale, tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Hilo ilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili, kwa bahati mbaya mchezaji wetu Brazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili, kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10 tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona, lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia na tutapata ufumbuzi au ufafanuzi kutoka Tanzania Football Federation. Ya tano, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo. Lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize. Kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tusha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesign naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi, angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook.
Na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka bwana amebaki bana amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player.